Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwigizaji wa filamu Jacqueline Wolper ambaye ameweza kutoa onyo kali kabisa kwa mtangazaji wa Crown Media Mwijaku, akimuonya kuacha kushangilia kwenye sakata la ndoa yake, ambapo Wolper amesema kwamba atafuata sheria yeyote atakayoingilia swala lake la yeye kuweza kuachana na mpenzi wake Rich ama mzazi mwenzake Rich. Sasa utakumbuka hivi karibuni tulikusogezea story kuhusiana na kuachana kwa Wolper pamoja na mzazi mwenzake Rich, na mambo yakawa mengi sana. Rich akawa analalamika kwamba kuhusiana na ule mjengo, kuhusiana na nyumba yao kwamba itakuwa vipi kwa upande wao, na nyumba alijenga pamoja, lakini nyumba anabaki nayo Wolper, na mambo mengine kama kuhusiana na mtoto kwenda kulelewa bila malezi ya pande zote mbili, kwa maana kukosekana kwa malezi ya baba na mama, na mambo yakawa mengi sana. Mwijaku akaibuka na kuzungumza pia na kutia neno kuhusiana na hilo, na utakumbuka pia kuna urafiki kati ya Rich ambaye Baba P pamoja na Mwijaku. Sasa hili likamuibua Jacqueline Wolper, mwigizaji huyu, kutoa comment ama kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea ama kwenye hicho ambacho kilikuwa kinajiri. Na nikinukuu andika Jacqueline Wolper aliweza kuandika ya kwamba kwa mliozoea kiki kwenye issue za watu, kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku sheria naijua, si unajua vizuri, basi njoo taratibu, najua Rich ni rafiki yako sana, na katika pita pita zangu za chat na wewe humo katika kutumana, basi tuheshimiane, usiongelee kabisa biashara zangu na maisha yangu. Kama mahakama unaijua vizuri, chunga unachoongea. Hicho ndicho ambacho aliweza kuandika Jacqueline Wolper kupitia Insta story yake akimuonya mtangazaji wa Crown Mwijaku huyu ambaye siku ya jana pia alikuwa na happy birthday yake na akafunguka mengi na akaongea mengi pia, lakini miongoni mwa jambo ambalo alizungumza pia alizungumzia kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Baba P, kwa maana ya mzazi mwenzake na Jacqueline Wolper kwa maana Rich. Sasa hicho ndicho ambacho kimejiri na kuweza kutokea. Tusubirie pia kama Mwijaku ataweza kujibu ama kama ataweza kuzungumza chochote, sababu tunamjua Mwijaku sio muda wa kulaza damu. Yani likitokea jambo yeye ni mtu wa kuvurupuka na kusema ama kuzinduka na kusema na kuzinduka na kuongea pia. Tusubirie jambo lolote linaweza likatokea, kwa maana Mwijaku akaweza kajibu hii posti ama anaweza akasema kuhusiana na hiki ambacho kimejiri ama kuweza kutokea, ama busara zitamuongoza pia, anaweza akatulia na asizungumze chochote. Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwenye kile ambacho kinaendelea kutokea ama kwenye kile ambacho kinaendelea kujiri, tukiendelea kusogezea taarifa zote kwa ukaribu kabisa. Na hii ni Basic Super TV. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.